Siasa iliua sekta ya sukari. Sikiliza Mtanzania. Bashe, siasa iliua sekta ya sukari, na afichua Dr. Samia alivyoipa uhai upya. Tanzania yauza sukari nje ya nchi kwa mara ya kwanza. Ukurasa wa pili kuna undani wa taarifa hiyo. Hivi ulikuwa unajua kuwa Tanzania sasa hivi inauza sukari nje ya nchi? Ulikuwa unajua hilo Tanzania? Sasa kwa mujibu wa gazeti la Nipashe hapa, na kuna habari picha hapa inaonekana Waziri Bashe ametaradadi kabisa akihutubia na kuzungumza kile ambacho amekizungumza kuhusiana na swala zima la sekta ya sukari. Bashe, tujuze bwana, ilikufaje na mafanikio ni yapi sasa ili Watanzania tuweze kuelewa?
Pewa instrument ya kusimamia mazao ni waziri wa kilimo, ndiye atakayeulizwa zao likikosa soko, ndiye atakayeulizwa mazao yakipata matatizo. Tuna wajibu wa kubuild confidence ya wanunuzi kwa sababu tunawahitaji exporters, tunawahitaji wa kuexport mazao yetu. Nataka nipeleke hii message na nataka niwape confidence wafanyabiashara waliopata shida katika mkoa wa Shinyanga, na niwaombe radhi kwamba halitajirudia tena, halitarudia hata siku moja litokee tena. Hatutaruhusu mtu yeyote aweze kutumia mabavu kufanya jambo ambalo sisi kama Wizara ya Kilimo hatujaelekezwa. Tunachokitaka, wanunuzi wanunue mazao kwa kutumia mzani, walipe ushuru wa halmashauri. Mnunuzi yoyote atakayetorosha zao ambalo hajalipa ushuru wa halmashauri achukuliwe hatua, kwa sababu hicho ni kinyume na sheria. Lakini mnunuzi yoyote akilipa stahiki zote za serikali, akilipa ushuru wa halmashauri, akilipa kila kitu zinazotakiwa kulipa, asafirishe mazao yake bila kusumbuliwa.
Okay, huyo ni Waziri Bashe akizungumza kuhusiana na swala hili ambapo sekta ya sukari kwa sasa mambo ni mazuri, tunauza mpaka nje. Habari nyingine ambayo imeangaziwa kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kupewa uzito imeandika hapa, Lissu alidhamiria kuchapisha video mtandaoni, shahidi. Ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Hiyo ni kauli ya shahidi ambayo inasema Lissu alidhamiria kuchapisha video mtandaoni. Ukitaka undani wa taarifa hii, kamata gazeti lako la Nipashe ukurasa wa 3 utaikuta kwa uzuri kabisa. Lakini pia habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Nipashe imeandika hapa, mapokezi mwili wa Odinga usipime, airport yavamiwa. Habari hii unaipata ukurasa wa 12, 13 na 19. Mapokezi mwili wa Odinga ilikuwaje?
We want to honor Baba. Don't push them. Oh. Haya, haya. ODM, wana ODM, wana ODM. Tafadhalini, ngojeni, ngoje. Tafadhalini, wacha tumalize hii. Ngojeni tumalize hii. Tafadhalini, tafadhalini. Tafadhalini, tafadhalini. Tafadhalini. Wanataka dakika moja, dakika moja. Wacha wamtoe dakika moja. Moja tu. I know. We want to honor Baba. Don't push them.
Naam, kama ulivyosikia hapo ni watu wakianda, yani watu wakisongamana kupokea mwili wa aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya Raila Amolo Odinga. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Nipashe imeandika polisi tumenasa mtandao hatari wizi wa pikipiki misibani na kwenye sherehe. Ukurasa wa 17 kuna undani wa taarifa hiyo. Mitandao hiyo ya pikipiki ni akina nani, wamenaswa kina nani na kwa nini? Nipo na kamanda wa jeshi la polisi hapa anatujuza kwa undani zaidi imekuwaje na mtandao wa wizi wa pikipiki vipi mtaani kwako. Inatokea mara kwa mara, umepaki kapikipiki kako unakuta akapo. Kamanda, ikoje hii?
Kama nilivyosema, tumeshakamata watu 17 katika makundi makubwa mawili ambayo ni kundi la kwanza ni la wezi kabisa, yaani wale ambao wanazivizia na kuziiba. Hili kundi lina jumla ya watu 12, lakini watu 12 hawa wamegawanyika katika makundi mawili. Watu wawili wanaiba kwa kushirikiana nao wenzao 10. Wakishaiba hao wawili wanazinunua zile pikipiki walizoiba na wenzao. Kundi la pili ni wale wanaopokea. Wao kazi yao ni kupokea pikipiki. Zikishaibiwa wanapelekewa, wanajulikana, wanapelekewa, wanazinunua. Wakishazinunua wanashirikiana na mafundi, wanazibadilisha muonekano. Lakini wakati mwingine wale mafundi wanaingilia mpaka namba, zile chassis number ambazo zinatupa usumbufu sana wakati wa upelelezi.
Wanaingilia zile frame number zile za pikipiki zile. Unajua pikipiki kuna namba zake, kila pikipiki na namba yake. Kwa hiyo wanaingilia zile namba wanaziharibu. Lakini wanafanya vibaya zaidi kwa sababu wanatumia kadi za kugushi. Wanatumia watu wa mitaani. Siku hizi teknolojia imekuwa, zinatengenezwa kadi za kugushi. Kwa hiyo zile kadi ndio sasa zinatumika. Na nataka niwasome watu majina hawa ili wananchi wajue. Kama mtu hataridhika atasoma jina atakasirika. Sasa tutafanyaje? Maana tunataka wananchi wetu wajue ni kina nani wanaowaibia. Kwa hiyo wale wezi kabisa, wale wezi kabisa ambao wanashiriki kwenye kuiba, wa kwanza anaitwa Abrahamani Juma Shaibu, huyu maarufu wake wanamuita Mdogo. Yeye ana miaka 20, ni mshirazi wa kwa Mtipura. Kwa Mtipura nafikiri mnapajua Ni eneo lile linaeleweka. Mwingine Alkarim Haji, yeye maarufu anaitwa Kasongo. Yeye ana miaka 19. Na yeye ni mshirazi mkazi wa Madukani. Mwingine anaitwa Abubakari Musa, yeye ana miaka 22, yeye ni mshirazi wa Chumbuni. Mwingine ni Hamis Juma Hassan, yeye ana miaka 21, mkazi wa Melisita. Maeneo nafikiri mnayaona vizuri hayo. Mwingine ni Nasri Suleiman, yeye ana miaka 20, ni mkazi wa Kazole. Mwingine ni Hassan Saidi Hassan, maarufu kwake anaitwa Kaba. Jina hilo la Kaba, yani watu wanamjua kwa jina la Kaba. Kwa hiyo yeye ana miaka 30, huyu ndo mzee, ana miaka 30, anaishi Monduli. Mwingine anaitwa Saidi Masud Omari, yeye ana miaka 31, naye ni mzee, anaishi Mboriborini. Mwingine ni Juma Hamisi Juma, yeye ana miaka 31, anaishi Darajani.
Hatari sana. Wametajwa majina kama ulivyosikia. Kuna kina Kasongo hapo, kuna kina Kaba, vijana wa Kitanzania. Tatizo nini? Wazazi tupo, msikilizaji na wewe upo na unasikia tatizo nini? Kuna kijana na miaka 19 hapo. Kijana na miaka 19. Huyo uliyemsikia hapo msikilizaji ni ACP Richard Mchomvu, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi, akizungumza kwa undani zaidi kuhusiana na mtandao huo wa wizi wa pikipiki. Vijana, tatizo ni nini? Weka ujumbe wako kupitia 0779729593.